Anasema patanisho, mimi ni Austin Mukunda, bibi yangu tulikosana, anaitwa Lilian na akanipatia namba yake pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia Austin mara moja. Wacha niweke namba yake ili tusikie yeye kesi yake inaendelea vipi. Ikiwa unatuma ujumbe hapa Radio Jambo ya Patanisho, unafaa kuwa ready, eh?
Please enter your complete PIN number.
Unaweza pigiwa simu wakati wote, lakini sasa ukizima simu jamani, na umetuma ujumbe unataka kupatanishwa, inakuwaje? Haya, kwa hivyo napigia Austin, yeye naye amekusana na mke wake ambaye anajulikana kama Lilian. Kwa hivyo ningependa tuweze kuzungumza tuone vile tunasaidiana. Yeye at least namba yake inaingia. Hey, Austin, habari gani?
Mzuri mzuri.
Umeweka speakerphone
Hapana.
ama ni radio hapo nyuma?
Nimetoka, niko nje, nimetoka kwa nyumba.
Naomba uzime hiyo radio kwa sababu italeta interference, eh?
Sina redio karibu, niko tu nje.
Lakini nasikia echo, tunasikia inajirudia. Aidha ni ama weka headphones ama speakerphone.
Ama umeweka headphones?
Sawa.
Nataka utoe tafadhali. Umetoa?
Iko sawa, nimetoa.
Bado kuna interference ndugu yangu, tusaidiane. Bado kuna interference. Nataka utoe speakerphone kama umeweka ama headphone utoe tafadhali, eh?
Nimetoa, siko karibu, ni simu tu bure.
Ndugu yangu, unajua tuwezi endelea kama kuna interference ambayo tunasikia pale ama kama kuna echo, hatutaendelea. Kwa hivyo tusaidiane. Zima radio ambayo iko karibu na wewe ama utoe speakerphone ama headphone tafadhali. So unasikia nikiongea inajirudia.
Na iko tu sawa, niko tu na simu bure.
Haiwezi kuwa sawa na sisi, itatusumbua upande wetu, eh?
Na iko bure, ni hii yapata tu, iko tu bure.
Iko bure unamaanisha nini? Ukisema iko bure unamaanisha nini?
Haina earphones, sijaweka loudspeaker, sina radio karibu.
Na nini hiyo tunasikia kando? Kwa sababu tukiongea hiyo echo inatokea wapi?
Hiyo echo inatokea wapi?
Na imagine nimesonga, nimetoka hata kwa nyumba, nimeko kwa shamba tu huku.
Okay. Haya, unasema ulikosana na mke wako lini?
Huyo Lilian nimemaliza mwaka mmoja.
Mlikosana baada ya mwaka mmoja.
Akaenda kwao. Vile alienda kwao na amekwamilia huko, wazazi wake wanasema mpaka niende huko ndio akuje. Alafu shida ilikuwa kazi sikuwa nayo vizuri.
Na.
Nilikuwa nafanya kazi Msuli bodaboda na sikuwa na pesa vile, lakini saa hii niko afadhali juu nilikuwa napata kwa barabara shilingi 500, napatia tajiri yangu shilingi 300, alafu napaki na 200, 200 nampatia, anaenda kununua kaunga ama nini. Alafu sasa alikuwa anasema anataka pesa za kutengeneza nywele, pesa za vitu kadhaa kadhaa, na mimi sikuwa nazo. Tukakosana, akaniambia ati oh, naenda kwetu, naenda kwetu. Kimchezo kama nilikuwa nimeenda kazi, akaenda kwao. Sasa saa hii ndio namuomba msamaha arudi, niko Nairobi napata job kidogo. Na lakini wanakataa tu.
Na so walisema, umesema wazazi wake walisema uende kwao, bora ujaenda kwao.
Sasa shida, kazi yenye nilipata bado hawajanipatia yako off.
Kwa hivyo wewe unataka akuje kabla uende kwao. Itawezekana kweli?
Sasa ndio nataka nimuombe msamaha juu mimi hata nilikuwa nampenda, sikuwa hata nashukuru kumchapa nini na nini, hapana. Mimi nampenda, nataka arudi, ndio sababu nataka nimwambie, kwa sababu hata wazazi wake wakisema niende kwao, vile tulipendana na yeye, wazazi wake hawakuwa hapo.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumpige simu. Na miaka mingapi?
Ako na 32.
Una wewe?
Mimi niko na 32.
32 pia. Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Tulianza ndoa yetu ilianza 2004.
So nipigie tu hesabu ndugu yangu, ama unataka mimi ndo nipige hesabu, eh?
Hiyo ni 15 years.
Oh, tumekaa kwa ndoa miaka karibu 11.
Haya, shikilia hapo kidogo moja tu. Basi ningependa kumpigia Lilian kwa hii patanisho.
Please enter your complete PIN number.
Tusikia Lilian,
Eh?
habari asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh. Hey.
Kuna huyu jamaa amesema nataka kuomba msamaha alikukosea.
Yeah.
Nani huyo?
Anaitwa Austin.
Oh.
Yuko hapa kwa line. Austin,
Hello.
ongea na Lilian.
Hello Lilian.
Yeah.
Habari.
Mzuri.
Ni mimi bwanako, nilikuwa tafadhali na kuomba msamaha urudi.
Eh.
Sasa unajua shida ni moja, unajua kazi yenye niko nayo hawajanipatia off, na vile tuliishi na wewe wenyewe pesa ndio zilikuwa kidogo. Sasa hivi hustle kidogo nimepata job. Sasa tafadhali nataka tu kwa heshima yako vile tulikuwa tunapendana uweze kurudi.
Hebu ongea kwa sauti sikusikii.
Nasema
Eh.
tafadhali mimi nakuomba msamaha ukaweze kurudi. Mimi ni bwanako, vile tulipendana wazazi wako hawakuwa hapo. Nataka tafadhali urudi, vile tulikuwa tunaishi vizuri. Sasa mimi nilikuwa na haja ya kusema ya kwamba nimehustle, nimepata kazi kidogo huku Nairobi. Sasa nilikuwa tu na haja urudi nikaweza kulinda watoto wangu.
Waja nikae na wazazi kwanza, nione venye wataniambia ndio nikujibu.
Ni sasa
Eh.
Lilian, yenyewe mimi nakupenda na vile tulikuwa tunapendana na wewe, mimi wazazi wako yenyewe hawakuwa hapo. Sasa shida tu mimi nataka ukuje, alafu Disemba, alafu tuende tuone wazazi kama nitapata off.
Hey, lakini hiyo sasa sidhani kama itakubalika. Eh.
Sasa unani haki yenyewe nimeshindwa hata kupiga, hata ukienda kazi natoka nimechoka. Sasa mpaka hata nimeanza kukonda Lilian.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello. Hello Lilian.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Inaonekana namba ya Lilian imekatika ama amekata simu, sijui kwa nini.
Yenyewe sasa sijui nitafanyaje.
Na lakini acha nikuulize wewe bwana Austin, eh?
Yeah.
Unataka kuniambia huwezi ng'ang'ana upate nafasi ukimbie uone wazazi kisha urudi? Bora unaambia Lilian eti wakati wa tulikuwa tunaongea sijui mlikuwa mnapatana wazazi hawakuwa.
Yeah.
Kwa nini unamwambia hivyo?
Kwa sababu yenyewe saa hii kazi yenye nimepata ni kwa sababu mimi saa hii niko kwa KK na mimi ni driver. Sasa inabidi ninafanya kwa road ya Kisumu nini huku Kiambu. Sasa shida tu ni hata kurudi kwa nyumba kupiga ni ngumu. Sasa kwenda kwao ni shida, nafasi ndio sina. Na nikiambia supervisor nasema umeingia kazi juzi mpaka mwezi wa 6 ama Disemba. Yeah.
Lakini nikikusikiza wewe ni kama hutaki huyu mwanadada asikize hata mambo ya wazazi wake. Nikijaribu kukuelewa. Kwa sababu nimesikia ukimwambia ati wakati mlikuwa mnachumbiana wazazi wao kuwa. Kwa hivyo ni kama unamwambia usisikize mambo ya wazazi, we kuja. Si hivyo ndio umekuwa nimesikia ukisema.
Sasa kuona wazazi sio shida. Mimi nataka tu off ikipatikana naweza enda, siwezi kataa, lakini sasa shida ni off.
Hebu shikilia hapo kidogo nimpigie huyu mwanadada tena, eh?
Sawa.
Usikate simu tafadhali. Ngoja kidogo tu. Sababu
Please enter your complete PIN number.
simu ya Lilian imekatika. Acha nimpigie. Sababu nikijaribu kumuelewa huyu ndugu ni kama hii mambo ya kuona wazazi is not that important.
Priority.
It's not a priority. Sema Lilian, simu yako imekatika.
Hello. Eh, ilikatika.
Sasa Lilian, wewe msimamo wako ni gani? Utarudi ama mpaka huyu jamaa kuja aone wazazi?
Hey, itabidi akuja ongea na wazazi kwanza.
Itabidi akuje aone wazazi, eh?
Eh.
Lakini wewe bado unampenda?
Eh, mi nampenda tu kama mume wangu.
Unampenda kama mume wako, eh?
Eh.
Na uko tayari kurudi kwake.
Eh, bora akiongea na wazazi mi niko ready kurudi.
Bora kuja ongea na wazazi.
Okay, Austin,
Hello.
unaona kesi yako ni rahisi. Mke wako bado anakupenda, yuko tayari kurudi, lakini lazima uende ongee na wazazi.
Sasa Lilian,
Yeah.
tafadhali sasa utakubali sasa mpaka mwezi wa sita juu mimi yenyewe bado hata mimi nakupenda, lakini mpaka mwezi wa sita utakubali, usipanduke tafadhali.
Mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita
Ndio ukuje.
ndio nikuje,
Sawa, hakuna shida.
lakini usipanduke tafadhali, madam, nakupenda, I love you.
Kwani Chris, unaitwa nani?
Austin.
Austin. Kwani unaogopa anaweza chukuliwa within the next 2 months?
Hello, eh?
Kwa sababu si mwezi wa sita ni Mei alafu June, miezi miwili tu.
Yeah, June.
Unajua saa hii ukipata mke vile mke mwenye mmeishi na yeye, unajua mnaweza ishi naye na tabia zenu mlikuwa mnaelewana, ni shida. Sasa mtu anaweza nyakua.
Unaogopa anaweza nyakuliwa.
Yeah.
Nakuelewa, unaweza ukimwacha dakika. Kwa hivyo Lilian, umesikia bwanako anaogopa unaweza nyakuliwa kabla akuje nyumbani.
Yeah. Nimesikia.
Kwa hivyo unasemaje hapo?
Si amesema mpaka mwezi wa sita, mi niko tu siendi mahali.
Kwa hivyo wewe utatulia ungojee usinyakuliwe mpaka mwezi wa sita, eh? Na hakuna mtu ambaye amekuwa akikuvizia vizia hapo kuulizia ulizia.
Hakuna, hata kwa poma huwa sitoki.
Hautoki hata kwa boma, uko pale kwa boma.
Eh?
Hautoki kwa boma, eh?
Eh.
Okay, kwa hivyo asiwe na wasiwasi.
Ah, sikuwe na wasiwasi.
Angojee tu mwezi wa sita akija muongee na utarudi nyumbani, eh?
Eh.
Haya, Austin, wewe tushakupatanisha.
Hello.
Kwa hivyo mwambie Bi Lilian maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Lilian.
Ya.
Mi nakupenda kama mke wangu. I love you like fish love water. Please, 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 please.
Hey.
Unajua Lilian,
Eh.
Lilian.
Eh, nasikia.
Unajua hata samaki ikitoka kwa maji huwa inakufa, na mwenyewe ukiniacha mi naona kama naweza. Please, I love you.
Hey.
Ah, usijali, tuko pamoja.
Asante.
Wow.
Haya.
Haya Lilian.
Ya.
Hebu ambie Austin maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Ah, mi nakupenda Austin kama mume wangu ambayo tutakufa tusikane. Ni hayo tu.
Asante, asante. I love you.
Wow. Okay. Sasa bwana Austin, umeridhika? Tumekupatanisha?
Asante.
Umefurahi?
Yeah.
Kwa hivyo baada ya hapo utapigia Lilian simu, muongee hata zaidi na mpange hiyo safari ya June, na kisha baadaye atarudi nyumbani muendelee na maisha kama bibi na bwana, eh?
Asante, asante.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mungu awe nawe.
Asante sana. Na muwe na siku njema Lilian.
Ya.
Nashukuru sana kwa kuongea na Radio Jambo na mimi nawatakia kila laheri katika ndoa yenu, eh?
Asante.
Okay. Haya, ukisikia mwanamume amekwambia I love you, love you, love you.
I love you.
Si mchezo.